Leo anasomesha almabhathu rabiu, tafiti la nne. Almabhathu rabiu, tafiti la nne. Humu ana matafiti yake mengi. Sasa tafiti la nne ili katika orodha ya matafiti aliyokuwa ameyaweka. Almabhathu rabiu, tafiti la nne. Sifatu riwayati alhadithi. Almabhathu rabiu sifatu riwayati alhadithi, namna ya kupokea hadithi. Hii sifatu tunaitafsiri namna. Ili neno namna hili ni neno limeingia kwenye Kiswahili, linatokana na lugha za Kihindi. Katika Kiurdu na Kifarsi, Kirani liko neno hili namna, lakini wao wanasema namuna. Ye kese namuna yani hii namna gani? Namna sisi tumelipata Kiswahili bwana, nacho hichi kimekopa kopa kweli kweli. Namuna ni neno la Kihindi au la Kiirani limeingia kwenye Kiswahili, tunasema namna gani? Hata watangazaji wa mpira sema namna gani pale anakosa goli, namna gani? Kese namuna vipi manake namna gani? Kwa hivyo tunasema sifatu namna riwayati alhadithi, ya kupokea hadithi. Hadithi inapokewa namna gani? Na hii ni wakati ule hadithi bado zilikuwa hazijakusanywa katika vitabu, hazijaandikwa ndani ya maandiko mamoja, ndio tulikuwa tunazungumzia namna ya kupokea hadithi. Ama sasa hadithi zishakusanywa, zishatoka kwenye vitabu, namna yake inajulikana, ni mtu kwenda akaitafuta kwenye kitabu kilichokuwa kimeandika fani ya hadithi. Lakini hii ilikuwa inazungumza wakati ule hadithi bado hazijakusanywa ndani ya nini, ndani ya vitabu. Kwa hivyo ndo anasomesha hilo sifatu riwayati hadithi, namna ya kuipokea hadithi. Zilipokewa vipi hadithi hizi katika historia? Almuradu bihadhihi tasmiyati, makusudio ya lengo hili. Lakini namba moja chini kwenye kitabu kikubwa kaongeza maelezo. Saabhathu hadha almawdhu'a, nitaitafiti maudhui hii biikhtisari, kwa mukhtasari aidan vile vile, lianna ba'dha juz'iyatihi, kwa sababu baadhi ya vipengele vyake kanat dharuriyatan, vilikuwa ni vya lazima fi asri riwayati, katika zile zama za mapokezi. Ama fi hadhihi alazmani, ama katika zama hizi, fa tu'tabaru dirasatuha, inazingatiwa masomo yake mimbabi dirasati tarikhi riwaya, ni katika namna ya kusoma historia tu ya mapokezi. Wa hiya lazimatun lidhawil ikhtisasi, na haya yanawalazimu watu ambao wana specialization, wana utaalamu, dhatul ikhtisasi, watu wenye utaalamu fi hadha alfanni, katika fani hii. Eneo hili zaidi ni la kitaalamu, wewe unalisoma angalau tu upate kulijua, lakini wenyewe waliobobea ni watu ambao wataalamu zaidi ndio wanakwenda katika eneo hili. Almuradu bihadhihi tasmiyati, makusudio ya uhitaji huu au jina hili. Almuradu bihadha alunwan, muradi wa kichwa hichi cha habari, bayanul kaifiyati, ni kubainisha namna allati yurwa biha alhadithu, ambayo kwa namna hiyo hupokewa hadithi, wal adabu, na desturi, allati yambaghi, zinazotakikana, atahalli biha. Hiyo ni biha imeandikika sijui namna gani na kukozeshwa wino na kutiwa madubana, lakini ni biha. Watahalli biha, na kujipamba nazo hizo desturi, ujipambe na desturi hizo, yani uwe nazo hizo desturi. Wama yataallaqu bidhalika, na yanayofungamana na mambo hayo. Wakad taqaddama shay'un, na limetangulia jambo min dhalika, katika hayo, fil mabahith sabiqa, katika matafiti yaliyotangulia. Wa ilaika ma baqiya, napokea kilichobaki. Mengine kule nyuma kayasomesha kidogo kidogo, hapa anayasomesha mengine yaliyobaki. Swali la kwanza la msingi anauliza, hal tajuzu riwayatu rawi min kitabihi idha lam yahfadh ma fihi? Swali la kwanza na la msingi katika somo hili, hal yajuzu, je, inafaa riwayatu rawi, kupokea mpokezi, min kitabihi, katika kitabu chake, idha lam yahfadh ma fihi, atakapokuwa mwenyewe hajahifadhi kilichomo. Manake nini? Manake zamani ilikuwa mtu unakwenda kupokea hadithi kwake, unamkuta pengine hadithi zile kaziandika mahala na alafu kazihifadhi kwenye kichwa chake. Je, ni lazima umsikilize vile alivyozihifadhi halafu uangalie na vile alivyoziandika, au moja tu linatosheleza kwamba hizi hapa hadithi nimeziandika, chukua basi ukakopi tu, au akaya azisome tu we uziandike, au azisome na we umekamata alichokiandika ili kuthibitisha kwamba anachosoma ni sawa, ni sawa sawa. Le lazima yafanyike mawili Au moja tu linatosha katika kupokea hadithi? Tumefahamiana vizuri hapo? Kama ukitaka kwenda kwenye mfano wa lugha, kuna wale malenga wanaotongoa bila kuandika mashairi yao. Wako wale malenga vichwa, anatunga shairi linabaki kichwani mwake, analisoma hivyo, hakuliandika mahala popote, anatiririka hata kama beti 60 zinakuja kichwani tu. Halafu kuna mwingine kaandika na hawezi kulisoma mpaka ashike kwanza, akasome pale alipoandika. Kalitunga mwenyewe lakini hanalo kichwani, kaliandika. Na mwingine analo kichwani na kuliandika, kaliandika. Na anakupa makaratasi unaangalia na hakosei beti hata moja. Zote anasoma kichwani mwake, ndo vile vile alivyozipanga katika nini? Katika maandishi. Sasa je, ina lazima kuchukua huyu ambaye kahifadhi na kuandika kwa vyote viwili, au tuchukue moja tu kama kaandika imetosha, au kama kahifadhi imetosha? Ndo anauliza swali hilo. Jibu lake, hadha amrun, hili ni jambo ikhtalafa fihi ulama, wametofautiana ndani yake wanazuoni. Wako waliosema hivi na wako waliosema vile, wako waliokubali njia hii na wako waliokubali njia ile, wametofautiana. Faminhum man shaddada, wako waliokaza, fa afrata, wakapitiliza. Yuko aliyekaza akapitiliza. Na hii napenda kuisema sana katika Uislamu kwamba sisi Waislamu ndivyo tulivyo, tuna aina tatu za watu katika dini, hasa wanazuoni. Wako wanaokaza wakapitiliza, na wako wanaolegeza wakapumbaza, na wako wanaokaa wastani wakatimiza. Tumefahamiana? Mimi binafsi sipendi msimamo wa kukaza nkapitiliza, wala kulegeza nkapumbaza. Mimi napenda kupita wastani nikatimiza. Utaona huko mbele anavyoeleza. Na haya ndio mambo sasa hivi hapo. Kuna watu wana misimamo mikali, kuna watu wana misimamo sana laini. Chukulia mfano wa hijabu tu ya mwanamke. Kuna watu wanakwenda mpaka wanasema nikabu lazima, yani mwanamke afunike mpaka macho. Kuna ile nikabu sasa ya kufunika na macho. Anakuwa na kitambaa kile kina tundu tundu kile. Anakuwa kuliko hata ninja, yule ninja kakosea, maana wanamuona wako wanaopitiliza. Na wanasema lazima mwanamke wote uchi, sauti yake uchi, uso wake uchi, toba Arabi. Kwa hivyo ukiona uso umetenguka udhu, ukisikia sauti yake umetenguka udhu, huko hatuendi. Yaani wana maneno kama hayo. Alafu kuna mwingine anasema avae tu alimradi kastiri zile yale maeneo yaliokuwa muhimu muhimu, mara anamruhusu masuruali mambwanga, mara makwapa yako wazi, anaona jambo la kawaida, nywele kidogo zikionekana si neno, huyu naye kalegeza sasa. Alafu kuna yule wastani sema viganja na mikono na sehemu za chini za miguu na uso vikionekana si tatizo. Kwa hivyo anakuja mtu wakati na kati na kati. Kuna yule aliyekaza akapitiliza, na yule aliyelegeza akapumbaza, na huyu aliyepita kastani katikati akanini akatimiza. Utayaona. Basi kasema fa minhum man shaddada, yuko aliyekaza fa afrata akapitiliza, wa minhum man tasahala, na yuko aliyelegeza fa farrata akapumbaza au akapoteza. Kalegeza mambo mpaka akaupoteza msimamo, ikawa ni jambo la kawaida tu. Anaona hata wanawake kuimba si tatizo lolote. Mikasida inasomwa na wanawake washavunja ungo. Amempata mweupe mweupe kama manga. Nasema nayo kasida hiyo inafaa halali. Jana jike lishavunja ungo linaimba, watu wanasikiza, barabara amempata mweupe mweupe kama manga, mashallah. Haya. Mnalegeza mpaka mnapiti. Wale wanakaza wanapitiliza, hawa wanalegeza wanapumbaza. Alafu anasema wa minhum man i'tadala, na yuko aliyopita katikati, fatawasata, akatimiza, au kafanya uadilifu akapita kati na kati na kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul inna ma'al usri. Sasa hawa wakapita kati na kati na kati. Na siku hizi mambo yote ya Kiislamu yapimwe, utayaona katika mizani hii. Yuko atakayechukua msimamo mkali, yuko atakayechukua msimamo wa kulegea sana, na yuko atakayechukua msimamo wa kati na kati na kati. Yuko atakayekwambia kushiriki katika siasa na kupiga kura na kuchaguliwa kufuru, dhambi, ukafiri, finari jahannama, wote hao. Anayechagua, anayechaguliwa, ajiunga chama, wote makafiri tu. Huyo sasa shaddada fa afrata. Na yuko mwingine kwambia lazima mchague kiongozi wa ulil amri minkum bwana, wajibu fardhi, lazima kupiga kura bwana. Utachaje kupiga kura bwana, vipi bwana? Na yeye sasa akataka. Kuna mwingine anasema siasa ni jambo la khiari, unaweza ukashiriki ukiona kuna maslahi katika taifa, unaweza ukaacha kushiriki ukiona kuna maslahi katika taifa. Na mwingine kapita kati na Na kati. Kwa kila jambo litie kwenye mizani hii nilokupa, utayaona mambo katika darubini moja nzuri sana, itakuweka sawa. Haya, sasa anakuja fa amma almutashaddiduna, ama wale waliokaza sasa, waliotia ugumu na uzito, faqalu, wakasema la hujjata illa fima rawahu rawi, hakuna hoja isipokuwa katika kile alichokipokea mpokezi, min hifdhihi, katika hifadhi yake. Lazima aweke hifadhi, asije akakupa hadithi yeye mwenyewe kichwani hanayo, anayo kwenye daftari au kwenye kitabu, hafai. Lazima itoke kichwani mwake. Wamekaza sana. Ruwiya dhalika an Malik, msimamo huo umepokewa kutoka kwa Imam Malik wa Abi Hanifa wa Abi Bakr Saidalani Ash-Shafi'i, na mtu mmoja anaitwa Bakr Saidalani anayefuata madhehebu ya Shafi. Wameonesha misimamo hiyo, na si watu wajinga, ni wanazuoni wakubwa. Hatusemi mtu akikaza msimamo maanake si mwanachuoni, la hasha, wala tusemi si Muislamu, wala tusemi kwamba si mcha Mungu. Sisi tunasema tukakaza msimamo. Tumefahamiana? Kwani mtu akiwa mkali atakuwa lazima we mbaya? Si lazima we mbaya. Kuna watu ni wakali lakini ni wema, lakini ni wakali tu, ndo hulka zao. Kwa hivyo inakuwa kama ni hulka hiyo na fikra ya mwanachuoni. Akawako wanazuoni wakubwa kubwa waliokaza msimamo, akawatolea mfano. Wa amma almutasahiluna, ama waliolegeza msimamo sasa, faqaumu, ni watu rawau, wamepokea min nusakhin, katika kopi za vitabu, ghairi muqabalatin, ambazo hazikulinganishwa na yale waliosema watunzi wenyewe. Kenda akakuta tumeandikwa hichi kaandika shekhe fulani, basi kakubali. Na zamani ilikuwa hakuna printing, watu wanaandika kwa mikono. Akishaambiwa tu shekhe fulani kaandika kitabu hichi, kakubali. Kuna vitabu vingi sana vya uganga vinadaiwa ati kwamba vimeandikwa na Imam Ghazali. Hii Ghazali bwana, hii Ghazali bwana, hii Ghazali bwana. Wala mwenyewe Ghazali pengine hata havitambui, lakini kwa sababu lile jina limekuwa kubwa na kesha kufa tena, watu kila mtu akiandika anaandika tu Ghazali, Ghazali. Basi tena ukisikia Ghazali we kichwa kinajaa upepo. Vingi kazuliwa, wala si vyake, hakuviandika yeye mwenyewe. Ana ndo kawaida, mtu akishakupata umaarufu sana akakubalika sana, watu wanapenyeza maneno kupitia mtu huyo ambaye ni maarufu. Kwa hivyo bila kulinganisha biusuli na misingi yake. Minhum Ibn Lahia, akiwemo mtu mmoja anaitwa Ibn Lahia. Huyu kapokea tu yeye kwenye kopi ambazo hata uhakika kwamba zimeandikwa na hao wanaodai kwamba wameziandika haupo. Wa amma almu'tadiluna, ama waliokuwa wastani au waliofanya uadilifu, almutawassituna, waliopita kati na kati. Na napenda kusema waziwazi, mimi ndo napenda misimamo ya aina hii. Sipendi ile ya kukaza wala sipendi ile ya kulegeza. Mimi napenda hii ya kupita kati na kati na kati na kutizama jambo huku na huku na huku. Kama ni futari, mimi napenda futari moja ya chumvi, moja ya sukari, ili nipate testi moja huku, testi moja huku. Sasa kuna mwingine ukimwekea muhogo tambi anaifumbia jicho, anakuwa chongo upande wa tambi, alafu jicho lake linaona upande wa nini? Wa muhogo tu. Rrrr. Na mwingine ukimwekea ndizi mbivu na uji, anafumba jicho upande wa vitu vya chumvi huku, anatazama ndizi mbivu na uji tu, hasa ikiwa ya mkono mmoja. Au mnaita mkono wa wapi kule Makunduchi? Mkono mmoja bwana. Umeona? Sasa mimi ni katika wale ambao napenda kidogo huku, kidogo huku. Sasa kuna wengine ndo anakwenda upande mmoja moja kwa moja kwa moja. Sasa sema ama almutawassituna, ama almu'tadiluna, ama wanaofanya uadilifu, almutawassituna, wanaopita katikati, wa humul jamhur, na hawa ndio walio wengi kwa taarifa yako. Na hawa ndio walio wengi, wanazuoni wengi makini wamepita kati na kati na kati. Hawakuvuta sana katika kukaza wala hawakuachia sana katika kulegeza.